Nikakumbuka man of the match katika mchezo wa jana alikuwa ni Shadrack Boka.
Naam.
Shadrack Boka na tunasema kwamba ni mlinzi wa mpira. Mengi yamezungumzwa pia.
Wanamuita Mayday.
Mayday. Yamezungumzwa mengi sana. Kwa nini sio Lanso ambaye anaonekana kufanya kazi kubwa zaidi? Kwa nini Shadrack Boka? Kwako wewe unaona nani alistahili kuwa nyota wa mchezo? Oruma.
Of course mimi Boka kwenye listi yangu yupo, yaani kama labda wachezaji watatu, yes, ningeweza kumjumuisha.
Highlight.
Ningem highlight.
Kwenye watatu.
Yes, kwenye watatu.
Kwenye mmoja?
Yes, kwenye mmoja bado mimi naungana na yeyote anayesema pia Lanso alistahili kulikoni Kulikoni Boka, kwa sababu ukiangalia scoreboard ya msimu uliopita, kwa sababu kwenye hii mechi kama kuna eneo ambalo utawasifia KMC na Young Africans kuwasikia wanalalamika kwamba tumeshinda ushindi kiduchu, ni kwa sababu defensively KMC walikuwa sound, walikuwa better kulikoni labda msimu uliopita, kulikoni mechi nyingi ambazo wamecheza msimu huu.
Boka. Sawa.
Sasa defense yao ni including Ali Said Lanso alikuwa na mechi nzuri sana.
Lance.
Sawa, Mpwangu
Mimi hili nimelifunga, nimelifunga na nimekuwa wa kwanza kulalamika na nataka niunde tume yangu.
umelifunga.
Walai nataka kuunda tume kufanya tafiti wanaopewa majukumu ya kupoint players kwenye mechi husika ili apewe tuzo ni watu wa aina gani, wana taaluma gani, kwa sababu
Mimi nimejaribu kuuliza, sorry teacher, yes, nimejaribu kuulizia na hasa nimeuliza watu wa bodi, lakini it's like hata wenyewe,
na bila shaka
Kuna kigugumizi.
yes, yani ni kama hata wenyewe, kwa sababu bana, kwa sababu haiwezekani, si ndio? Labda tumekaa mimi Fatma na teacher tumekaa tunaangalia mechi, si ndio? Alafu labda kwenye wachezaji watatu ambao sisi wote hapa watatu tumewa highlight katika mchezaji ambaye wanamchagua wao, yani kwenye hao wachezaji watatu hayupo.
highlight, yeah. Na hapo nyongeza
Na juzi nilikuwa JKT, si ndio? Nilikuwa mechi ya Coastal na JKT Tanzania, unaelewa? Nyota wa mchezo alikuwa ni fullback wa JKT Kihemile, si unaelewa?
Kiemile.
Yaani uwezi Kilemile Anuali, yes.
Kilemile. Kilemile Anwar.
Unajua hata viongozi wa JKT wenyewe,
Wanashangaa. Tumalizie mpwa kwa Yanga tuelekee kwa Simba.
Ngoja tumalize kidogo katika hili
Katika hili ndio kwa sababu hujafafanua pia umelifungaje. Wanaambia tu umelifunga, umelifungaje yani?
yani nina kama ndugu yangu ambao ameshaanza kufanya initiatives kujua wenye dhamana wana maarifa gani na mchezo wenyewe. Mimi hofu yangu ikawa sehemu hii, nielewe mpo wangu, naomba unielewe.
Moja.
Hii tuzo ni trophy, it's about trophy.
Yes.
Unapewa tuzo isiyoambatana na kitita.
yeah.
Huku mbele tunaweza tukafika kwenye kitita. Tukifika kwenye kitita, mbandanga mbandanga zinaweza zikawa kubwa zaidi. Hii saizi tu mchezaji anachukua tuzo yake, si ndivyo? Lakini kama huko mbele tutakwenda kwamba ukishachukua labda una 500,000 kama ile Mapinduzi Cup na nini, inaweza ikawa na hatua mushkeli mkubwa kuliko hatua hii ambayo iko, yani iko open
Mushkeli kidogo.
So, na mimi nilivyoulizwa nikaambiwa kuna jopo la makocha, yani kuna jopo la makocha.
Sawa. Jopo la makocha. Basi tuendelee kuamini.
katika kila uwanja. Au na wao wanaangalia kwenye nani
Kwa hiyo basi tuseme pia kuna nani, kuna nini za kibinadamu. Kuna za kibinadamu, makosa ya kibinadamu ambayo labda yanafanyika pia katika jopo hili.
Makosa hata kwenye tuzo,
Popote pale makosa ya kibinadamu yanaweza kuibuka.
Au huba fil mahuba mahaba fil mahaba
Inawezekana pia au inawezekana kwa moja tu. Ukiniuliza mimi labda kwa nini wamempatia Shadrack Boka mbele ya Lanso ambaye alionekana kuwa na mechi nzuri zaidi akizuia magoli ya wazi kabisa.
kwa sababu Yanga ameshinda.
No, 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 nisikilize. Labda kwa sababu nani Lanso alikuwa anaofa zaidi eneo la defensive, lakini Shadrack Boka alikuwa na defense lakini pia alikuwa anashambulia.
anashambulia.
Labda katika fakta hiyo.
Mimi kwangu
Sasa kwenye kushambulia Boka amefanya nini? Kwa sababu Yanga amefunga goli moja na wala halikutokana na wala halikutokana na
Sawa, lakini
tena hili goli linafungwa, umeona Boka huku juu anaenda kushangilia, movement
Boka,
zingetumika zile nafasi zingetumika tungekuwa tunasema mambo
imepita winga kule.
hazijatumika.
mengine hapa.
Sasa
Ndio hivyo, lakini ameshambulia.
Sasa yani yeye ameshambulia, si ndio? Sawa, akishambulia alafu mwisho wa siku,
Mwisho wa siku wanajua jopo la makocha ambao wanachagua mchezaji bora.
Na tukumbushe, ujue kwenye mchezo wa Ken Gold pia Boka ndio man of the match.
Alikuwa nyota wa mchezo ndio.
Watu walikuwa na mtizamo tofauti kwa yule goalkeeper Castro Mwagama kwamba alikuwa
Yeah, yes.
Mhagama wa Ken Gold.
na super performance
Yes, yes. Na juzi pia kwenye mechi ambayo alikuwa